Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
I know you're begging me.
I beg you with respect.
I know.
Kuna tofauti ya kuanzisha mradi, kukagua mradi.
The development will be non-stop and at a very high speed.
Kama wewe uko na shida ya kibinafsi, tatua shida yako ya kibinafsi peke yako.
Mchecheto.
Hujambo na karibu katika makala ya wiki hii ya Mchecheto. Jina langu Fred Ngetich. Hapa leo
Tunacheza na maneno.
Maneno matamu.
Hapo tunacheza na maneno. Ngeli ni ya genge.
Matamu ya hapa hata hivyo sio ngeli ya genge.
Na kumekuwa na tetesi potovu.
Ahadi zimebaki hewani, tutahakikisha, tutateremsha, lakini ni maneno matupu.
Endelea Spox.
Wengine kusema ni miradi ipi inaendelea namna gani na kadhalika. Wacha niseme hivi ili niweze kusahihisha.
Tutawezeka ahadi kwa mama mboga, watu wa boda boda mmesubiri, lakini hakuna kilichotekelezwa.
Pasua mbarika.
Wacha niseme hivi ili niweze kusahihisha kwamba kuna tofauti ya kuanzisha mradi, kukagua mradi na kuzindua mradi.
Ala.
Kwa hivyo wale ambao pengine wanazunguka zunguka huku wakisema oh, mradi ukianzishwa unaanza, haujaendelea, ndo mwanzo.
Wa enyewe hapo umenichanua.
Tumezindua, tutawezeka. Ndoto za mama mboga zimepotea, watu wa boda boda, mnajua kweli hatukuona matunda ya maneno.
We kaende kaende.
Kabati kabati. Kaende kaende.
Kaende sana. Maseneta waliamua ngeli ni ya nyumbani direct.
You have also used a certain slogan that you are now being accused of using. Kabati, kabati, kaende, kaende.
Na by the way,
just for us to be able to understand, what does this slogan actually mean? What is kabati? What is kaende?
Ehe.
Kabati means like accelerating to the fullness of everything that is highest speed possible. And then kaende kaende is non-stop. That means that the development will be non-stop and at a very high speed.
Oh, sikaende basi speaker.
I know you're begging me.
I beg you with respect.
I know you're begging me.
Mr. Speaker, this is the Parliament of Kenya.
Senator Boni.
It is the Parliament of Kenya. I tell you.
Don't push me into throwing you out.
Don't throw me out.
Take your seat. Senator Boni, take your seat.
Kabati, kabati.
Senator Sifuna, you're out of order and you're not going to partake any proceedings of the House. We move to the other senator.
Even if you pretend you have not heard us, we have told you the truth. You are an embarrassment.
Alafu sasa speaker itakuwaje?
The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. I thank you.
Maseneta mlisema Huruma ni estate.
Kaka, mbingu zako zitafunguka.
Enyewe Mungu yupo.
Gavana ni mama. Kaende kaende.
Utatulia kwa kiti chako, utafanya kazi uliopewa. We call it kingly anointing as servants of God. Hapa kuna anointing oil from Israel.
Na huko KK, yani Kakamega, pia wanahitaji mafuta ya Israel.
Kwa hii sabatia tuko na changamoto mingi. Changamoto ya kwanza ni upande wa choo.
Shida ya choo ni nini hasa?
Kuna tu shimo moja yenye inatumika kwa watu wote, mwanaume, mwanamke, ni hapo tu.
Woi, kutoka kwa shida hadi chida.
Kama wewe uko na shida ya kibinafsi, tatua shida yako ya kibinafsi peke yako. Isiwe shida yako ni shida ya Kenya mzima.
Haya.
Na wale ambaye tulikuwa ndani tukifikiria serikali ni yetu tukiwa peke yetu, tuzoee sasa kukaa na wengine, kwa sababu tayari wako ndani.
Akanikumbusha Rashid Abdalla, yule mmoja wa sisemi kitu.
Aliyeingia akiingizwa afurahii, lakini aliyeingizwa akiingia ufurahia. Sisemi kitu. Naitwa Rashid Abdalla.
We, aliyeingia akiingizwa hafurahii.
Serikali funga waizi, funga, funga kabisa, funga rani, weka ndani, ndani kabisa. Ori, ndani, ndani, ndani ya korokoroni.
Hapo kwa wezi ndani, sijui ni ngeli gani.
Tumezindua, tutawezeka. Ndoto za mama mboga zimepotea. Watu wa boda boda, mnajua kweli hatukuona matunda ya maneno.
Na ndio makala ya wiki hii ya Mchecheto, nami Fred Ngetich.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.